Na ukiangalia ni vijana, ni nguvu kazi halisi, ni wanaume.
Ndio.
Jina la Bwana liinuliwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa kweli wanaume wanaonelewa sana shetani.
Mm.
Halafu wenyewe nasema kama sivyo basi fanyeni utafiti, fanyeni tathmini, mtaona ni hivi.
Mm.
Jina la Bwana liinuliwe sana.
Amen.
Amen.
Wanaoonelewa kabisa kikamilifu ni watoto wa kiume.
Mm.
Lakini Biblia inasema huyu Musa, sijajua vizuri, lakini Biblia ilinyamaza kimya. Lakini mimi nilikuwa nagundua mama yake Musa anapomlea Musa alikuwa anamwambia, mimi ninayekunyonyesha, mimi niliyekulea ni mama yako halisi.
Ndio.
Mm.
Mimi sio Mmisri, mimi ni Mwebrania.
Ndio.
Mimi ni uzao ule wa kumtumikia Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Musa aliendelea kukua kwenye familia ile.
Mm.
Baadaye Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao.
Ndio.
Alijua mimi sio mtoto wa huyu, yupo mama yangu halisi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao, akasema nitaondoka niende nikateseke na watu wa Mungu kwa kitambo, baada ya hapo nikapate faraja.
Mm.
Mshangilie Bwana.
Amen.
Amen. Amen.
Alijua hii hazina yote ya Misri, haya mambo yote ya starehe nayoyapata Misri ni ya kitambo tu.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Amen.
Dunia ni ya kitambo tu.
Ndio.
Maisha ya anasa ni ya kitambo tu.
Ndio.
Niende nikakae na watu wa Mungu nikateseke kwa kitambo, baada ya hapo nikastarehe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtu alifanya maamuzi kamili.
Ndio.
Kumbuka tunamzungumza Musa aliyekuwa katika sehemu ya kifalme, aliyekuwa msomi, msomi halisi.
Mm.
Vile vitabu vitano vya kwanza katika kitabu cha Biblia vimeandikwa na nani?
Na Musa.
Na Musa. Mshangilie Bwana.
Amen.
Amen.
Musa alikuwa msomi, haikanushi.
Ndio.
Musa alikuwa na ufahamu wa kuyaelewa mambo mengi, sio mbabaishaji.
Ndio. Mm.
Na ndiyo maana sasa alitambua, ninaondoka niende nikakae na watu wa Mungu niteseke nao kwa kitambo, baadaye nikalithi yaliyo mema zaidi.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mtu ukiwa mzima unaweza ukafanya maamuzi, unatambua kabisa mahali nilipo sio sahihi,
Ndio. Mm. Ndio.
Mm.
hapa mahali sio sahihi.
Ndio.
Hata unaposoma Nahumu 1 kifungu cha 9, naomba mmoja asome kwa haraka, lakini nitaendelea kukifafanua. Kinasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka tena mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mambo mengi unaweza ukakaa ukayawaza, ukayapanga uyafanye, mambo mengi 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 yanayohusu maisha ya wewe.
Mm.
Na wakati fulani vijana wanatumia neno umetoboa.
Mm.
Labda amesoma, labda ana mali, labda ana mradi ambao naona unaweza ukamletea future iliyo nzuri kwake, akajiona kweli nimetoboa, lakini haileti maana halisi.
Mm.
Yule Musa pale aliviacha vingi vya faida, akaondoka aende kwa wale Waebrania.
Mm.
Alijua fungu la watu wa dunia hii, mali za dunia hizi hazidumu, haziwi za milele.
Ndio.
Lakini ukimpata Yesu, Yesu atadumu na wewe milele.
Amen.
Amen.
Hata maisha yetu yalivyo yanapita, hata utajiri pia unapita, mali pia zinapita, uhai unapita, vyote vinapita.
Ndio. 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 Ndio.
Nilikuwa ninatafakari habari hizi za Mungu ni za ajabu sana.
Ndio.
Tunaposema tumekombolewa na damu ya Yesu, tumeoshwa na damu ya Kristo, hili neno haliwi dogo, ni la ajabu hata hilo pia.
Mm. Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu unapokombolewa na damu ya Kristo, maana yake damu yenyewe ni nyekundu. Halafu tunaposafishwa, ukisoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3:1-3, unamuona anajinasibu Yesu kama sabuni.
Mm.
Watu hatujafahamu Yesu Kristo damu yake ni sabuni
Mm.
inayoosha na kutakasa. Sabuni takasa.
Hebu jaribu kusoma.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijiria hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Ni mfano wa sabuni.
Mm.
Hebu mshangilie.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu ni mfano wa sabuni, inatakasa.
Ndiyo.
Watu tafakari. Na mimi nilivyokuwa naendelea kuomba naangalia hivi yawezekanaje kitu kinatiwa kwenye damu, labda kingechafuka zaidi, lakini kiwe safi, kipendeze, kikafae.
Amen.
Mshangilie Bwana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo njia za Mungu ni tofauti na njia za kibinadamu.
Ndiyo.
Kama anaweza, kwa sababu unapookolewa kiimani unavalishwa vazi lililo jeupe, lililotakaswa kwa damu ya Kristo,
Amen.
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 lililofuliwa kwa damu ya Kristo.
Amen.
Mnaimba kabisa, yafuliwe kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu.
Ya Kristo. Kwa hiyo maisha yako yanatakaswa, yanatakaswa, yanafuliwa
Amen.
kwa damu safi ya Yesu, inayabadilisha kuwa meupe.
Amen. Mm.
Amen.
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 Huwezi ukaamini kama uko katika imani. Huwa naelezwa, yaani kama haujaitwa huwezi kuelewa.
Mm.
Lakini kama ndani yako kuna vichembechembe vilivyo hai vya damu ya Yesu, utaelewa nini ninasema, na utaelewa kabisa kwamba hii dunia siko salama, na utajua mbona mengi nimewaza.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kama ni kuoa nimewaza, kama ni kujenga nimefanya vitu vingi, nimepanga kuvifanya kama vitakuwa vya maana na kuweza kunisaidia katika maisha yangu. Je, juu ya Bwana ninawaza nini?
Mm.
Hata siku moja nitatoa hesabu gani mbele za Bwana?
Ndiyo.